Mpango unahusika hasa na vitu viwili. Cha kwanza ni kupeleka huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, access kwenye service. Lakini mbili ni kusustain, kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ni endelevu. Na kwa kweli tumekuwa sasa ni sehemu ambayo watu wanakuja kujifunza. Tumeshapata baadhi, mfano Nigeria walikuja hapa, timu yetu, wataalamu wetu kutoka elimu na afya wameenda Botswana, wameenda Zimbabwe. Kwa kweli kwa miaka 3 ambayo tumeendelea kutekeleza, tumekuwa tukipata matokeo makubwa kuliko nchi yoyote inayotekeleza programu hii.
Usikose kuangalia makala ya Maji ni Uhai Jumatano ya wiki hii saa 2:30 usiku na marudio ni Alhamis saa 2 kamili usiku hapa Channel 10.
Rasi.